Katika tamasha kubwa sana lililofanyika nchini Tanzania siku ya jana ambalo lilikuwa linamhusu Sugu Joseph Mbilinyi Taita himself Mr. Two ama Proud Sugu, ambayo aliifanya jana ikiwa ni The Dream Concert. Mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambaye moja kati ya vitu alivyozungumza katika hotuba yake ni kusisitiza kuacha kusumbuana, kupalulana, kwa kauli yake alivyoisema, kuondoa kabisa zile beef za kati ya msanii na msanii ili waweze kushikamana kwenda mbali zaidi, wasanii kuja pamoja na kufanya project kwa pamoja ili basi iwe ni sehemu kubwa zaidi ya kukuza muziki wetu. Moja kati ya vitu ambavyo wamepokea kwa mtazamo chanya sana wasanii wengi ni kama Rayvanny Vanny Boy alisikiliza kwa umakini sana ile hotuba ya Mheshimiwa Rais pamoja na Harmonize, lakini pia na wasanii wengine ambao wameposti vitu vingi kumzungumzia swala la Mheshimiwa Rais, lakini pia Rayvanny ameamua aende kwa vitendo zaidi. Mheshimiwa Rais alizungumza kabisa kwamba hakuna sababu ya wasanii kuvutana vutana. Amekuwa akisikia mivutano ya hapa na pale ambayo wakati mwingine haina maana. Amesema waungane, washikamane ili kuupeleka mziki wao mbali zaidi. Sasa Rayvanny ameamua kukubaliana na swala hilo na kukunjua roho, kufungua moyo. Moja kati ya kitu ambacho kimepongezwa na watu wengi sana. Yes, tunahitaji kufanya vitu kama hivi ili industry yetu iende mbele. Rayvanny kaamua kufungua moyo kwa sababu kwa mfano mtu kama Harmonize alishafungua moyo muda mrefu sana. Guess what? Harmonize alishatangaza katika kipindi ambacho anaomba msamaha kwa Kajala kwamba hana beef tena na Rayvanny, alishasamehe kila kitu na yuko tayari kuingia studio na Rayvanny kufanya naye ngoma ili angalau basi na yeye nafsi yake iwe huru, ajue kabisa yale aliyokuwa akiyaomba msamaha basi yamesameheka na yamekubalika. So aliweka wazi kwamba hakuna tofauti yoyote ambayo yeye anayo toka ndani ya moyo wake na yuko tayari kufanya kazi kwa kushirikiana na Rayvanny. Sasa leo Rayvanny na Vanny Boy ameamua kulijibu hilo rasmi na ametangaza habari njema kabisa ambayo kiuhalisia hii inaenda kufungua milango sasa. Kuna kauli nilizungumza juzi hapa kwamba moja kati ya vitu vya msingi zaidi ambavyo vinazingatiwa na Tunda Man alishakizungumza hicho kitu ni kwamba mziki mzuri siku zote unaua bifu kwa kiwango kikubwa sana, na hiki ndicho ninachokiona kwa sasa. Ukomavu katika sanaa ya wasanii wetu hawa, kutembea wanakotembea huko nje, wanaporudi basi wanajifunza vitu vingi sana na kugundua kwamba bifu za ndani wakati mwingine hazina maana sana na si za kuzishadadia, basi wasanii kuungana na kufanya project zao kwa umoja, kwa pamoja na kushirikiana. Na hiki ndicho alichokizungumza Rayvanny baada ya kuweka post ambayo imekuwa na tafsiri chanya kabisa, imekuwa na maoni chanya kabisa kwa jamii kwa ujumla. Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story ameandika ujumbe huu ambao amesema hivi: Niko home now, I want to work with my artist from home. You know my number, send me the songs, let's do it. All my friends, brother and sisters, let's do it together. Amesema hivi, niko nyumbani sasa, nahitaji kufanya kazi kwa wasanii wangu ama wasanii wenzangu kutoka nyumbani. Mnaijua namba yangu, naomba nitumieni nyimbo ili tufanye hii kitu. Lakini akasema kwa ndugu zangu, wa marafiki zangu wote, kaka zangu na dada zangu, naomba tufanye hili pamoja. Nikija kutoa tafsiri ya ujumbe huu, kwanza tunampongeza Rayvanny, Vanny Boy, Chui the Leopard himself, ambaye kiuhalisia amekuja kudhihirisha kwamba bifu hazina maana, bifu si za kuzing'ang'ania sana, bifu si za kuzishadadia, isipokuwa twende sambamba kufanya kazi kwa pamoja. Ni kiu ya wasanii wengi sana, ni kiu ya wadau wengi sana kuona ile bifu ambazo hazina maana katika sanaa yetu ya Kitanzania inaenda kukatika kabisa.
Nakumbuka moja kati ya joint kali kabisa ya watu hawa wawili ilikuwa ni Paranawe ambayo ilimkutanisha Rayvanny pamoja na Harmonize. Lakini anapozungumzia kaka na dada, kaka zake ni akina nani? Dada zake ni akina nani? Ni wasanii wenzie wa kike na wa kiume. Ukimtaja Ali Saleh Kiba, ukimtaja Sarafina, ukimtaja Harmonize, ukimtaja Kayumba ambaye tayari ameshaonekana naye mara chache akiwa studio wana record, inaonyesha tayari kuna jambo ambalo linafanyika pale Next Level, yeye na Kayumba Associate. Ukimtaja Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake huyu, japo kuna story kwamba jamaa ameondoka WCB, lakini ukitaja wasanii wengi wengi wengi, ukimtaja Angela ni moja kati ya wasanii ambao wanaweza kafanya na Rayvanny kwa sasa na mtu mwingine yeyote yule, kwa sababu kakaribisha kufanya ngoma na brothers and sisters walioko ndani ya Tanzania. Nikukumbusha tu kwamba Rayvanny saizi anafanya vizuri zaidi na new project yake ambayo ni video mpya kabisa ya wimbo wake ambao ulitoka zamani kabisa unaitwa I Miss You, ambao alifanya na Zuchu, na anasema ni video ambayo imechukua miezi kama mitatu hivi kutengenezwa mpaka kukamilika. So ni video ambayo yeye anaona ni ya thamani kubwa zaidi kuwahi kufanyika nchini Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo zaidi katika hiyo video ni ile nyumba ambayo Vanny Boy aliijenga, na amethibitisha kwamba alijenga nyumba akaifanyia finishing kabisa na akaichoma moto kuiteketeza kabisa, ili mradi kuweka uhalisia ambao yeye alikuwa na uhitaji. Ni moja kati ya vitu vikubwa na vya msingi zaidi vinavyofanyika, huku wengine pia wakiwa na maoni tofauti kwamba ni kwa nini achome nyumba wakati wenzetu mbele unafanya kitu ambacho si halisi na kinaonekana kwenye uhalisia. Saizi kuna green effects ambazo watu wanazitumia, mtu unaweza ukafanya jambo lolote lile ambalo kwa namna moja ama nyingine linaweza likafanyika. Ni bonge moja la project ama I mean la program ambayo unaweza ukaitumia wewe ukafanya jambo lolote lile na dunia ikaamini. Sasa Rayvanny alisema yeye aliutaka uhalisia zaidi ili kuinua sanaa yetu, na alisisitiza kabisa kwamba si katika nyimbo tu bali hata katika sehemu ya maigizo, akimaanisha kwenye movie na stuff kama hizo, kwa sababu hata video yenyewe ile I Miss You ni movie iliyokamilika kabisa, ni bonge moja la movie kuanzia inavyoanza na inavyoisha. Ameshare baadhi ya matukio tofauti tofauti ambao pia akiwaambia kwamba wakikuuliza waambie hii ni Tanzania, nyumbani hapa hapa tena Afrika na sio Hollywood kule Marekani ambako tulizoea kuona vitu vikubwa kama hivi vikifanyika. So anapokuja tena na hii project kwamba anahitaji kufanya kazi na wasanii wengine tofauti tofauti, inakuwa ni ishara njema zaidi ya kusukuma muziki wetu na kufanya tuende mbali zaidi na kutangazika kimataifa, kwa sababu Rayvanny saizi kimataifa amekuwa ni msanii mkubwa, amekuwa ni msanii ambaye kiuhalisia na watu wengi wanaofahamiana nao. So kushirikiana naye ni sehemu ya kuboost ama kukuza muziki wa ndani, kukuza wasanii wengine ambao bado hawajafika katika maeneo ambayo wanatakiwa kufika. So shout out to Rayvanny Vanny Boy, shout out to all musicians ambao wako tayari kufanya kitu kama hiki na kuchukua Bongo Flava yetu kwenda international zaidi, lakini pia kuwachukua hawa undergrounds ambao bado hawajasikika zaidi hata ndani ya Bongo, ili iweze kuwafungulia mipaka hatimaye Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla. Hii ni Bongo Flava ambayo tunaweza tukaibeba sisi wenyewe. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Ni muhimu zaidi na nayazingatia kupita kawaida. Acha comment yako hapo chini nami nitapita nayo moja kwa moja, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ili tuweze kwenda sambamba zaidi kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.